Karibu nikupitishe katika makala hii iliyoandaliwa na Ibrahim Kunoga. Karibu tuyangaze mazuri ndani ya makala hii. Tanga ya viwanda sasa imerejea ni kupitia uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika mkoani Tanga, ambapo kampuni ya Simba Terminal licha ya kuanza na usafirishwaji, lakini pia imedhamiria kuwekeza kwenye ujenzi wa kituo cha kuhifadhi mizigo ICD, Inland Container Depot, yenye ukubwa wa mita za mraba 10,000 kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wake. Hayo yote yanayoendelea kufanyika ni matokeo ya sera thabiti zinazoandaliwa na serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amemudu kutengeneza mazingira rafiki yenye kuvutia wawekezaji. Katika makala hii iliyoandaliwa na mwandishi wako Ibrahim Kunoga, nikusihi uungane nami kukuletea yale yaliyojiri kwenye ziara ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetembelea mkoani Tanga, ambaye alipata fursa ya kutembelea miradi mbalimbali. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika ziara yake hiyo kwa wilaya zote za mkoa wa Tanga alimaliza kwa kutembelea mradi wa maboresho ya bandari ya Tanga, ambapo alipata fursa ya kukutana na baadhi ya wawekezaji. Katika salamu zake za shukrani kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wa Simba Terminal Aly Dewji ameshukuru serikali kwa maboresho yaliyofanyika, akisema yamesaidia kuongeza tija. Mkurugenzi huyo ameeleza kuwa bandari ya Tanga imekuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa meli kubwa zinazofunga hadi kwenye gati, ambapo tangu mradi kukamilika Simba Terminal imeleta karibu takribani tani 200,000 kupitia bandari ya Tanga.
Kwa kweli tunashukuru jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan kufanikisha hiyo mradi. Nakumbuka nilikuja mwaka 2017 na ilikuwa bandari inaishia hapo mbele yetu. Sasa hivi tumepata upanuzi mkubwa, meli kubwa zinafunga mpaka gati, na takriban kampuni ya Simba kwa mfano imeleta karibu tani 200,000 kupitia bandari ya Tanga.
Kwa mujibu wa Aly Dewji, mizigo inayopitia bandari ya Tanga imekuwa ikitokea bandari nyingine shindani, akitolea mfano Msumbiji na Afrika Kusini.
Sasa kimsingi kukumbuka ni kwamba sio kama tumechukua hiyo mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Hapana, tumeweza kuleta mizigo kutoka bandari zingine ambazo zinashindana na bandari za Tanzania, kwa mfano za Msumbiji, za Afrika Kusini, kupitia bandari ya Tanga.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ziara hiyo bandari ya Tanga ikiwa ni mara yake ya kwanza baada ya kukamilika kwa mradi wa maboresho ambao serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 429.1.
Mheshimiwa Rais, bandari ya Tanga ni mojawapo ya maeneo yaliyopokea uwekezaji mkubwa ambapo serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Uchukuzi chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania imefanikiwa kutekeleza mradi mkubwa wa maboresho ya bandari ya Tanga kwa gharama ya shilingi bilioni 419.16. Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza mtendaji mkuu na watu wengi mbalimbali walioeleza, mafanikio na maboresho ya bandari ya Tanga ameleta mafanikio makubwa kwa bandari ya Tanga wenyewe na uchumi wa mkoa wa Tanga kwa ujumla.
Ameshukuru serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uboreshwaji wa miundombinu ya bandarini, huku akisema uwekezaji umeendelea kushamiri na kwamba Simba Terminal inajenga ICD, Inland Container Depot, kusaidia kazi ya bandari kuongeza mizigo hadi kuwafikia wateja wao wa mwisho.
Tunashukuru kwa miundombinu hiyo, na tunajua kwamba bandari ni kitovu ya biashara na mji nzima ya Tanga imechangamka.
Na uwekezaji sasa imeanza kutiririka nje ya bandari. Kwa mfano kuna ICD kubwa tunaijenga ya square mita 100,000 ambayo ni sawa sawa na ukubwa wa bandari hii, kusupport kazi za bandari hii ili makasha yaongezeke, mizigo ziongezeke, zipitilize ili ziende kwa wateja wa mwisho.
Ameiomba serikali kufanya maboresho ya barabara ya Tanga Segera ili kuhimili ukubwa wa mizigo, akitaja uwapo wa miundombinu ya kisasa, huku akidokeza umuhimu wa mzunguko wa kiplefti zilizopo kuandaliwa kwa ajili ya kupitisha magari makubwa.
Kwanza tunamwombea rais, lakini kuna ombi moja ambayo tunayo ni kwamba katika ilani ya chama na pamoja na ya taifa, kwa miaka 5 zijayo tunaomba aboreshe miundombinu ya barabara kupitia Tanga mjini mpaka Segera, kwa sababu idadi ya magari yanaongezeka na miundombinu nje ya bandari tunahofu kwamba itaharibika, haina uwezo ya kustamili ukubwa ya meli, ukubwa wa mizigo ambazo zinapitiliza huko. Tukumbuka kitu moja kwamba bandari hii sasa inapeleka mzigo Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia mpaka unafika Zimbabwe kupitia bandari ya Tanga, ambayo kitu haijawahi kutokea kwa muda mrefu. So hao wateja wanahitaji miundombinu ya kisasa. Tunaomba barabara kutoka hapo Tanga mjini mpaka Segera iboreshwe, haswa mjini. Hizi keep left zote hazipo salama kupitiza malori makubwa kukunja kwenye keep left kama tatu kutoka Tanga. So hiyo ndio ombi yetu moja kubwa.
Aidha, Ally ametoa wito kwa wananchi wa Tanga kuchangamkia fursa zinazotokana na uwapo bandari. Alitanabaisha kwamba kuna shughuli nyingi zinazoweza kufanyika, akitolea mfano biashara za vyakula na hata nyumba za kulala wageni. Hata hivyo, amezungumzia umuhimu wa jamii hiyo kujiendeleza kielimu, hatua ambayo itasaidia kuwawezesha kunufaika, akiongeza kusema kuwa fursa nyingi zinazoendelea kufunguka bandarini.
Na nasema kwamba Wanatanga waendelee kujiweka sawa, kuongeza elimu yao, kujihusisha kwenye shughuli zote hizi za bandari, na kwa kweli kuangalia uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni uchumi ambayo hakuna mwisho wa kina tuseme. Na tunayo bandari nzuri, kuna shughuli nyingi sana za uvuvi sasa zinaweza kupatikana kupitia bandari, pamoja na kusafirisha mizigo ambazo zinaingia ndani. So Tanga kwa sasa hivi wananchi wajiandae, waboreshe miundombinu ndogo ndogo za kusaidia hiyo shughuli. Kwa mfano uwekezaji kwenye gesti, uwekezaji kwenye sehemu za vyakula, kwenye hoteli, kwenye utalii kidogo, kwa sababu wakati tunawaleta wateja wanahitaji pia huduma hizi zingine.
Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelezea kuridhishwa kwake na maboresho yaliyofanyika bandari ya Tanga, huku akisema serikali inaangalia uwezekano wa kujenga barabara kutoka Handeni Kibirashi hadi Singida yenye kilomita 340. Amesema barabara hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya bandari, ambapo jitihada zinazofanyika kuwapata wawekezaji watakaojenga, ingawa wale watakaohitaji kuitumia wanapaswa kuilipa ili wawekezaji waliowekeza kurejesha gharama zao.
Nimemuona ndugu yangu Azim yuko hapa. Nasema Azim ana shughuli gani Tanga? Karibu sana. Sasa niwapongeze Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania na mkoa wa Tanga wenyewe kwa kazi kubwa iliyofanyika katika kuboresha bandari hii. Hongereni sana. Kwa ujumla niseme naridhishwa na maboresho yaliyofanyika ndani ya bandari zetu. Naridhishwa. Nyuma hali ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa nakaa najiuliza, unakuta bodi nzima inasimama kumtetea mtu muhujumu, na wanajua hawa wanahujumu, lakini bodi inasimama kuwatetea. Lakini sasa hivi kidogo yale sijayaona. Kwa hiyo niwaombe sana bodi, nyinyi ndio tumewakasimia majukumu haya, na niombe muwasimamie vyema wafanyakazi wetu au bandari zetu, Lakini pia mjitahidi kuona kwamba vitendo vya kuhujumu uchumi vinaepukwa ndani ya bandari zetu. Nataka nitie maneno yangu kwenye jambo moja tu, ile barabara ya Handeni Kiberashi Kijigu mpaka Singida ya kilomita 340 na mabilioni yake yaliyotajwa. Ile barabara ni ghali, lakini barabara muhimu sana kwa maendeleo yetu ya bandari. Nimezungumza na waziri, hii barabara tuifanye kwenye PPP. Bandari tusiwachie Wizara ya Ujenzi, hii barabara haitakwenda haraka. Wizara ya Ujenzi ikae na wizara hii ya uchukuzi, wakubaliane kwa pamoja, watafute mwekezaji ambaye atashirikiana na wizara na kuijenga hii barabara kwa viwango tunavyovitaka. Maana tunatarajia hii ndio barabara itakayobeba magari makubwa ya mizigo yanayotoka Tanga kupeleka kwingineko. Kwa hiyo ijengwe kwa viwango tunavyovitaka, iwekewe road toll, iwekewe mageti, watu walipe, ikusanye road toll. Mwekezaji huyo atakayejenga, badala ya kulipwa na serikali, ajilipe kwenye barabara hiyo. Sasa kina Azimu mje mseme tunalipishwa, manake pale tunalipishwa, lazima tuende kwa mtindo huo. Tuwaweke wenye fedha zao wajenge, alafu nyinyi mtumie na mlipe.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais ameeleza dhamira yake ya kurudisha hadhi ya mkoa wa Tanga kwa kufanya kuwa mkoa wenye shughuli za kimaendeleo, viwanda, bandari kubwa na uvuvi.
Tukishusha hapa, wafanyabiashara wa Tanga watapata mizigo kwa bei nafuu. Wafanyabiashara nao watapata mizigo kwa haraka au kwa haraka zaidi, na wataweza kusafirisha bidhaa kwa urahisi pia. Kama nilivyosema jana, nataka kurudisha hadhi ya Tanga, iwe Tanga ya viwanda, Tanga yenye bandari kubwa, lakini pia Tanga ya uvuvi, na ndicho ninachokifanya, na Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah.
Katika kuhakikisha mazingira yanazidi kuwa salama, Aly Dewji amesema kampuni ya Simba Bingwa kupitia kitengo chake cha Simba Terminal ina mradi mkubwa wa mazingira unaotekelezwa kwa kipindi cha miaka miwili, ikiwa ni sehemu ya kampuni hiyo kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba shughuli zinazofanyika haziathiri mazingira ya mji wa Tanga na viunga vyake.
Mradi wetu wa kupanda miti ilikuwa inajulikana kama miti 23,000, na sababu ilikuwa kwa meli ambazo zinaanza kuja katika bandari ya Tanga. Meli ambayo tulipokea ilikuwa na takriban tani 23,000. So kupitia hiyo tumesema kwamba kuisharia hiyo kutunza kumbukumbu ya mafanikio kubwa, kwa sababu haijawahi kutokea tani 23,000 ipite kutoka bandari kwa mpigo moja. Tukaamua kuenda katika kila wilaya katika mkoa wa Tanga na kupanda miti, na mpaka sasa hivi tushapanda miti karibu 7,000, na mwaka huu tutamaliza huu mradi ili tuweze kupeleka haya miti katika mikoa zingine, kwa sababu Tanga ndo inapokea hayo mizigo, lakini kuna mikoa zingine ambayo mzigo inapitiliza. So kuwafikisha pia wananchi wa mikoa mingine habari kuhusu Tanga, lakini pia haya miti ili wajue kwamba tutunze mazingira tunapoenda katika shughuli za uwekezaji.
Simba Terminal inapaswa kuwa chaguo pekee katika utoaji wa huduma miongoni mwa makampuni. Kutokana na ukubwa wake, imefanikiwa kuwa na vifaa vya kisasa vya kuhudumia meli kwa haraka na ufanisi. Sambamba na hilo, Simba Terminal imefanikiwa kununua eneo lenye ukubwa wa hekari 27 jijini Tanga ili kuweza kutumia kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya wateja wake. Na mpaka kufikia hapa tumefika tamati mwa makala hii inayoandaliwa na Ibrahim Konoga. Mimi ni Omari Bakari Dot, msimulizi wako. Asante na kwaheri pia.